Ya S2kizzy amezidi kuwadhihirishia maproducer wenzake kama yeye ni producer bora wa kimataifa. Ugomvi wa nani producer bora Tanzania ulianza mwezi wa 8 mwishoni baada ya S2kizzy kujinadi kwenye mitandao ya kijamii kama yeye ndiyo producer mkali kuliko maproducer wote wa hapa Tanzania. Kauli hizo zilifanya maproducer wengi wa hapa Tanzania waongee vitu tofauti tofauti midomoni mwao. So kwa wakati huo tuliona producer Aba akijibu mashambulizi kwa S2kizzy baada ya S2kizzy kudai yeye ni producer mkali kuliko maproducer wote wa hapa Tanzania. Lakini ukipima hili yawezekana kukawa na ukweli kwa anayoyaongea producer S2kizzy, kwani S2kizzy ametengeneza hiti nyingi sana za msanii Diamond Platnumz, ALIKIBA, Harmonize, Rayvanny. So S2kizzy ameweza kutoa orodha ya hiti alizozitengeneza tangu mwezi wa kwanza hadi mwezi huu wa 9 2024. Orodha za hiti hizo ambazo zimetoka chini ya producer S2kizzy ndio kama hizi unavyoziona hapa, na pia kuna maneno aliyoyaandika S2kizzy baada ya kushare posti hiyo kwa mafansi wake. So S2kizzy alikuwa ameandika hivi: niongee au nikae kimya tu, kisha akaweka alama za viulizo, na hapo ni Januari mpaka Septemba tu, kisha akaweka emoji za mshangao. Mimi mwenyewe sijawahi kuona producer kama mimi, kisha akaweka emoji za kuinua mikono juu, au mimi sio mimi jamani, sio nyimbo tu, big hit, big record, global and them international sound and attract big collaboration. It's just from January to September this year. God is real God. Number fact trust. It is me, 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 vs me, self me. Ya, hivyo ndivyo alivyokuwa ameandika S2kizzy kutoka kwenye Instagram yake. So una mtazamo gani kuhusiana na haya ambayo anayoongea S2kizzy kana kwamba yeye ni producer bora kwa Afrika Mashariki? Ya, una mtazamo gani kuhusiana na hii? So utashusha comment yako na mimi nitaweza kupita nayo. Ya, pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Ya.